Dalili tano kwamba huyo mwanamke anakupenda, huyo msichana anakupenda, lakini hawezi kusema. Kiasili sisi wanawake sio watu wa kutongoza, japo wako ambao sasa hivi wanaweza kufanya hicho. So utajuaje kama mwanamke anakupenda, msichana anakupenda? Dalili kubwa ya kwanza, atakuwa anakuangalia kiwiziwizi. Dalili ya pili, utakapokuwepo atakuwepo, japo hamna mahusiano, lakini utashangaa kila utakapokuwa sehemu atakuwa amepita, atakuwa amepita, au hata kama ulikuwa hapa na yeye anafanya kazi yake kule, utashangaa mazingira fulani yanatokea, utamkuta yuko karibu, anatamani kuwa karibu na wewe, utashtuka tu yuko karibu na wewe. Dalili ya tatu, atakuwa anakutreat differently, atakuwa anakuspecialize, atakuwa anakutendea tofauti na wengine. Let's say mko kwenye familia, chai inaandaliwa inapelekwa mezani, kila mtu anaenda kuchukua chai mezani au anaenda kunywa chai mezani. Wewe ukichelewa kidogo, unaletewa chai kwenye tray, unaletewa chai yako wewe as special person, atakutreat tofauti. Ili ya tatu, atapenda kujitolea tena bila hata ya kuomba. Kama mnakaa kwenye familia, wewe ni mkaka, binti atakuwa anajitolea kufanya vitu ambavyo hata hukumwambia wala hukumuomba. Kama uliacha nguo zako chafu hapo, utakuta zimefuliwa. Kama kakuta laba zako chafu, utakuta zimefuliwa. Nne, kama mko pamoja kwenye mitandao ya kijamii, labda ana Facebook yako au anakuona Instagram au anakuona wherever ambako, au labda ana namba yako, kwa hiyo anakuona WhatsApp ukiposti status na nini, atakuwa mtu ambaye ana get in touch. Yani kama ni Facebook umeposti, ata comment, ata like, yani ataonyesha kwamba yupo ili na wewe umuone. Dalili ya tano, atajitahidi mnapokuwa mnaonana au pale ambapo atakuwa anakuja kujipitisha au kujileta au kujiweka, atakuwa na muonekano mzuri. Yani in fact akijua upo sehemu fulani, anaweza akakimbia akaenda kuvaa vizuri, akajiweka sawa, ili aonekane presentable mbele yako, ili akuimpress, ili na wewe uvutike kwa ili muone mrembo. Dalili ya sita bonus, atachukia, atakuchukia na atakuwa na hasira pale ambapo atasikia au atajua una mahusiano na msichana fulani au mwanamke fulani. Kama alikuwa mnaongea ongea, angalau mnasalimiana, akisikia kwamba kuna msichana una mahusiano naye atakukasirikia, atakuwa yuko kwenye mudi ambayo kama vile wewe ni mtu wake, kwa hiyo sasa unamchiti japo hamjaambizana chochote, anakukasirikia.